Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia pale kumatie au Mathayo sura yake ya 5 11 mpaka 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Heri nyinyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana hivyo ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Amen. Tuongeze kitabu ya Luka au Luka. Luka sura yake ya 6 mstari wa 22 au 22 mpaka 23 au 23, kisha tutaruka tena 35. Amen.
Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Amen.
Amen. Luka ya 35, verse ya 35 pale.
Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana waliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema wasiomshukuru na waovu. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Leo tutakwenda kuangalia nini sababu ya kupata taji mbinguni. What is the purpose of having reward in heaven? Kwa sababu kama jinsi tunavyoamini, tunaamini neno la Mungu na tunaamini ahadi ya Yesu Kristo ambayo alisema ya kwamba atakuja kutuchukua na kutupeleka kwenda mbinguni. Na amini hivi ya kwamba hayo ndiyo malengo ya kanisa yetu. Na kanisa linaendelea kuhubiri Injili kusudi wale ambao hawajaamini wapate kuamini Yesu Kristo. Wakiamini Yesu wataingia katika msafara huu wa kwenda mbinguni. Kuna watu wengi ambao hawaamini ya kwamba Wakristo watakwenda mbinguni. Lakini sisi tunaamini vile kwa sababu ni neno la Mungu. Ni ahadi ambayo Bwana ametuachia. Na hayo ndio matumaini ya Wakristo. Matumaini yetu ni kwamba siku moja hizi shida na matatizo ya hapa kudunia ambayo tuko tunapata, siku moja itaisha. Hiyo wakati tutakuwa tumetoka katika hii dunia na tumekwenda mbinguni kwa makao yale ambayo Bwana alienda kutuandalia. Ninaomba kila mtu ambaye yuko hapa, tafadhali usikose kuingia mbinguni. Mungu akusaidie, ujiandae mapema sana, kwa sababu wakati ndio huu. Uweze kuwa tayari kwa kusikia parapanda, maana Biblia inasema ya kwamba parapanda italia. Hiyo itakuwa ni parapanda ya asili, watu wote hawataisikia, lakini ni wale tu ambao wanaishi katika Kristo na wale ambao wamelala mauti katika Kristo, hao ndio watasikia parapanda hiyo na watanyakuliwa kwenda mbinguni. Dunia itabakia jinsi iko. Watu ambao hawakuamini Yesu watabakia, hawatasikia hiyo parapanda. Maana Biblia inasema ya kwamba watu wawili watakuwa shambani, mmoja atanyakuliwa, mwingine atabakia. Watu wawili watakuwa kitandani, mmoja atanyakuliwa, mwingine atabakia. Katika mambo yote ambayo unaweza taka kukosa, usikose kwenda mbinguni. Hii inazidi kuwa na fedha na dhahabu. Hii inazidi kuwa na magari na manyumba. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kwa hivyo focus sana kwa sababu ya mambo ya mbinguni, ufalme wa mbinguni, kwenda mbingu, maana hilo ndio tarajio letu sisi kama vile Wakristo. Watu wamekuona hivyo kama umeokoka, lakini itakuwa ni jambo la kushitusha sana kama siku ile unaweza kubakia. Itakuwa ni jambo la aibu sana. Najua duniani panakuwa mambo mengi ambayo yanaweza kututatiza, lakini wewe kama Mkristo lazima upate kujijenga, ujue ni kitu gani ambacho kinakupasa kufanya kwa ajili ya kujiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Kristo atakapokuja, wanamemba wa kanisa hili la Neema wasibakie, twende mbinguni. Ndio maana tuko tunamtumikia Yesu Kristo.
Tumekubali kuacha yote tukamfuata Yesu Kristo. Huko duniani kuna watu wengi wanafurahi, kuna watu ambao wanaenjoy maisha yao, wanafurahia maisha ya hii dunia, lakini sisi tumekuwa watumwa wa Kristo kwa sababu tunajua atakuja kutuchukua na kutupeleka kwenda mbinguni. Wakati mwingine tunaweza kufikiria kwamba kwenda tu mbinguni kuona utukufu wa Mungu, kubaki pamoja na Kristo, kuimba pamoja na watakatifu, kubaki katika raha ya milele, tunaona ya kwamba labda hiyo ingetosha. Lakini kuna mambo mengine ambayo Mungu ametuandalia zaidi ya kuingia mbinguni, zaidi ya kumuona Yesu macho kwa macho. Maana Biblia inasema hivi ya kwamba siku ile tutamuona Kristo macho kwa macho. Mbinguni Mungu ametuandalia jambo lingine la ziada. Amesema hivi ya kwamba heri nyinyi, heri nyinyi wa Kristo, watu watakapowatendea mambo mabaya kwa ajili ya Kristo. Hii inaonyesha ya kwamba ni kuteswa kwa ajili ya Kristo. Maana Biblia inasema ya kwamba tulipewa kwa ajili ya Kristo, si kuamini tu, lakini pia na kuteswa kwa ajili yake. Kwa hivyo haya maisha ya Ukristo ni maisha ambayo hayatakurahisishia uishi jinsi unavyotaka wewe. Ni maisha ambayo hayatakupatia kuwa na maelewano na watu wote. Kuna watu ambao watakuinukia si kwa sababu umefanya dhambi, si kwa sababu wewe ni mtu mbaya, si kwa sababu wewe ni mtu asiyeeleweka, lakini kwa sababu tu wewe ni Mkristo, kwa sababu ya imani yako ndani ya Kristo. Kwa maana imani yetu ndani ya Kristo ni imani ambayo inatupatia kufanya shua katika maisha, kuchagua. Tunaweza kufanya hili na hili hatuwezi kufanya. Lakini dunia hiyo inapenda tufanye kila kitu. Sasa hii wakati ambapo wewe uko unachagua juu ya Kristo, unasema mimi hili siwezi kufanya, hapa siwezi kwenda, siwezi kushiriki na watu wa aina hii, siwezi kuwa katika kikundi hiki, siwezi kusema haya maneno, yatafanya watu wengine wanakuinukia, wanainuka dhidi yako, wanakusemea mambo mabaya, wanakusemea mambo ya uongo kwa sababu ya imani ambayo uko nayo ndani ya Yesu Kristo. Lakini Yesu anasema hivi ya kwamba furahini. Amen. Furahini na mshangilie, kwa sababu thawabu yenu, mmeshapata thawabu yenu mbinguni. Thawabu ni zawadi ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yetu, Kristo ameandaa kwa ajili yetu. Kama tutaitika kusumbuka, kama tutaitika kuteswa, kama tutakuwa tayari kukubali kupata mateso kwa ajili ya Kristo, Biblia inasema ya kwamba tufurahi, tushangilie kwa sababu tumeshapata thawabu yetu mbinguni. Na hapa katika kitabu cha Luka anasema ya kwamba watafanya jina lenu kuwa kitu cha hovyo. Tusome tena pale. Luka 6:22 inasema hivi: heri nyinyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu kama neno la hovyo kwa ajili ya mwana wa Adamu. Watu watawachukia, watu watawatenga, watawatia pembeni watakapowashutumu. Kushutumu ni kukamata lawama na kupatia huko na makosa na wakati hauna makosa. Banakuambia ulifanya mubaya wakati haukufanya yako mubaya. Ile yote wanaifanya juu ya nini? Si kwa sababu ulifanya mbaya, hapana, lakini kwa sababu ya jina la mwana wa Adamu, kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Batu watafanyia montage, batasema ulitukanana wakati wa kutukanana, batasema wewe ndio uliiba na wakati wa kuiba, batasema wewe ndio ulifanya yale makosa na haiko ndio ulifanya yale makosa. Hayo yote watafanya vile kwa sababu uko Mkristo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba watafanya jina lako kuwa kitu cha hofu ya kudharauliwa. Hii ndio hali ya Wakristo. Biblia inasema ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Hivyo hivyo pia kumbuka ya kwamba kuwa rafiki wa Mungu ni kuwa adui wa dunia. Dunia haiwezi kukupenda. Dunia haita appreciate. Wewe fanya vitu vya mzuri si unavyojua. Kuwa sawa watu wengine, kuwa mpole sana, uwe sawa, uwe mkarimu, uwe mtu wa roho ya huruma, uwe mtu ambaye anawapenda watu na mambo mengine, hiyo itakuia shida. Ndio maana Wakristo tunapaswa kuishi tunajua. Juu tusivunjike moyo. Napaswa kujua mimi kwa sababu niko Mkristo, vyote niko ninafanya vinaweza kunikuia vibaya. Watu wanaweza niinukia, watu wanaweza kunisema mubaya. Hiyo napaswa kuvijua pasi Yesu alisema vitafika. Lakini Biblia inasema ya kwamba furahi. Sasa vitafika, furahi. Sasa watu na dharau jina lako, ule ndo nani?
Si mtu mmoja wa ovyo. Ndio maana kukanyaga kabisa, bana kudharau kabisa. Furahi. Onesha wale watu kwamba unafurahi walifanya vile. Bwana asifiwe. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba thawabu yako ni kubwa. Kwa maana watu wa dunia hivyo ndivyo walitendea hata manabii wa zamani ambao walitutangulia sisi. Kama manabii walitendea hivi, sisi je? Ishi muamini Yesu, jua ya kwamba hautafurahisha watu wote. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba kwa kadiri unavyopata nafasi, tendea watu wote mema. Fanya mzuri, kwa sababu kwa hiyo mema ambayo unafanya ndio utalipwa kwa ile. Amen. Basi watu wa Mungu, ni vigumu kweli kwetu sisi kama wanadamu kuelewa kwa nini tunahitaji kupata taji mbinguni. Maana tungeliona tu kwamba kuingia mbinguni inatosha, kwa sababu kuingia tu mbinguni yenyewe ni raha, ni furaha ya ajabu. Kumuona tu Yesu jinsi anavyofanana, kuona utukufu wake, kuwa mahali pale pa utukufu. Angalia, kuna wakati mmoja tunatembea hata manyumba hapa za Waamerika, unaingia tu nyumba unaona siko mpaka unasikia furaha. Uliingia fasi moja kisha walipapamba, walipadekore mzuri, unasikia bien. Unasikia unafurahi. Donc unapenda kama ile nyumba ingekuwa ya kwako. Unasema mwenye angenipatia hapa, ningenenepa kabisa. Basi kuingia mbinguni, kuona utukufu wa Mungu ni jambo la furaha sana. Lakini pia Mungu ameandaa kitu kingine. Yesu ametuandalia kitu kingine zaidi. Ni vigumu kwetu sisi kuelewa kwa nini Mungu ametuandalia taji. Jambo lingine la ajabu hapo ambalo mimi nimejifunza, tumesema ya kwamba hizo taji au thawabu mbinguni tutaipata kupitia matendo ambayo tumeyafanya. Unapochunguza maandiko sana utaona ya kwamba yale matendo ambayo sisi Wakristo tunafanya ili tuweze kupata taji hayako matendo yetu. Biblia inasema ya kwamba Mungu ndo aliandaa, ndo alitengeneza ile matendo akaitia ndani yetu kusudi sie tupate kuiendea. Roho Mtakatifu ndo mwenyewe kunafanya ile matendo ndani yetu. Kwa hivyo haiko matendo yetu, hapana. Ndio maana Mkristo wote ule mwenyewe angalataka kufanya nguvu yake afanye matendo mema, iko na problem, hataweza. Dawa ni kutafuta Roho, kumwambia Roho, nataka unisaidie, mimi siwezi, sina nguvu, nataka unisaidie matendo ambayo Kristo, ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Roho, nataka uyafanye niweze kuyatembelea. Usijiforce. Tafuta uongozi wa Roho Mtakatifu, tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio itafanya ile matendo mema ndani yako. Nikisema nao utakuwa unalifanya haliko hata nguvu. Ukianza kulifanya wewe itakuwa nguvu. Juu ya nini? Unaweza kupatia mtu chumvi leo, unampatia kesho, unamsaidia $50, kesho unamlipia nyumba. Mesiku wewe unakuwa na shida, yeye anaanza kukutukana, anakukritike. Utafanya tena mwingine vile, sitakuwa na viacha. Kama Roho Mtakatifu alikusaidia kwenye ile matendo, utaona hakuna kile alifanya ule mtu. Utaona ni bure, alifanya kitu. Wewe utaendelea kutafuta mtu mwingine, nani mwingine nimsaidie, nani mwingine nimsaidie. Huyu mtu kuna akili hana akili, alisaidia fulani kuna mtukana hivi leo. Nataka kusaidia mtu mwingine, unasaidia, uko naenda, uko na speed, uko na haiko wewe. Donc kanisa, dawa ni kuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Dawa ni kuomba Roho akusaidie, akumiliki, akusaidie. Na binawezekana kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sisi tunamvaa Yesu Kristo. Paulo anasema ya kwamba nimesulubiwa na Kristo, lakini niko mzima, niko hai. Uhai huu ambao niko nao katika mwili wangu si wangu mimi, lakini huu uhai ambao niko nao, niko nao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye amenipenda akajitoa kwa ajili yangu. Kwa hivyo maisha ya Mkristo haiko yeye. Maisha yako haiko wewe ndio unayatembeza. Utafanya aksida ukijitembeza wewe mwenyewe. Utafanya ajali ya maisha. Mwachie Roho atembeze maisha. Mwachie Kristo ambaye anakuvaa, ambaye anakamata yale maisha, ambaye anamiliki yale maisha, atembeze yale maisha. Mwachie Kristo, hautaweza. Mdunia mko ziki, mdunia mko mambo mengi ya kuvunja moyo. Hautaweza kama Kristo haongozi, kama Kristo hachukui direction ya maisha, hautaweza kitu. Mara mingi tumevunjika moyo wa Kristo. Mara mingi tumesumbuka, mara mingi ulitarajia kurudishiwa mazuri, lakini unakuta unarudishiwa mambo mabaya. Kama hauna nguvu za Mungu, kama hauongozwi na Roho Mtakatifu, unakutana unavunjika, utafanya tena vitu vingine. Ndio pale unakutana watu wengine alikuwa kama mtu mzuri na kwa tena anageuka, amepata madeception, inalumaka. Ulisaidia mtu sana, ulijitoa kwake sana, haukumficha siri zako zote za ndani, ulimwambia, ulimuonyesha kama ni rafiki yako mpendwa. Ulimuuliza mpaka mchumba yako aliangalia chumba, kesho unasikia siri ya chumba yako alitoa na habari fulani. Angalia aliye mle mtoto wa kuinstitute.
Anaona bisema kweli, utakatala mbele ya watu. Utakatala watu walijua ni rafiki yako, ulikuwa wa karibu yake sana. Donc utaaibika sana kama hauangalii mzuri, utakuwa mtu mbaya. Lakini Biblia inasema ya kwamba tufurahi, tushangilie, kwa sababu kadiri jinsi mtu anavyokufanyizia mubaya juu ya mema ambayo umemfanyizia, hivyo ndivyo unapata thawabu mbinguni. Endelea kufanya mema. Maandiko yanasema ya kwamba tuendelee kufanya mema, maana tutalipwa kwa wakati kama tukuzimia moyo, kama hatukuacha kufanya vile. Hizi hapa ni sababu za Mungu kutupatia thawabu. Sababu ya kwanza ya Mungu kutupatia thawabu, the reason ya kwanza au purpose ya kwanza ya Mungu kutupatia thawabu, thawabu inaonesha hakika, inaonesha uhakika au zitaonesha uhakika ya kwamba sisi tuko wana wa Mungu. Itaonesha reality ya kwamba sisi tuko wana wa Mungu. Show the reality of our sonship. Donc Mungu alikuita ili akupatie thawabu. Utaingia mbinguni, Mungu aliandaa thawabu kwa ajili yako. Na hiyo thawabu inaonesha hakika, itakuhakikishia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. 4:6-7 wa Galatia. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Amen. Kwa sababu wewe umekuwa mwana wa Mungu, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye ndani katika mioyo yenu. Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye ametupatia analiaka mioyoni mwetu, analiaka Aba. Aba maana yake Baba. Ndio anatumaka soko na mateso, napiga magoti naambia, Mungu Baba. Kwa sababu bila Roho hauwezi kusema Mungu ni Baba. Penye hawana Roho Mtakatifu wanasemaga Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini wewe Mungu amekupatia roho ya kukufanya kuwa mwana wake, mwana wa Mungu. Ndio maana unajua Mungu ni baba yangu. Uko na mamlaka kama mwana wa Mungu. Mungu alifanya hivyo na wewe unapokea ile kwa imani. Kwa imani niko mwana wa Mungu. Ninaamini hivyo, ninatembea kama mwana wa Mungu, ninaishi kama mwana wa Mungu. Mungu ni baba yangu. Naambia watu mimi niko mwana wa Mungu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa kwanza. Aseme, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haizuru miaka yenyewe uko nayo, uko mwana wa Mungu. Haizuru kwa mgonjwa, uko mwana wa Mungu. Ndio maana declare mwile mgonjwa, niko mwana wa Mungu. Haizuru kwa mshida za aina gani, uko mwana wa Mungu. Ambia watu niko mwana wa Mungu. Biko sawa watu wanaweza kuona uko mshida, bana kumeprize, waambie niko mwana wa Mungu. Nikose nipate, niko mwana wa Mungu. Ambia watu vile, kusema mtu asikie kuprofite situation, hali yenyewe uko nayo, aanze kutaka kuonvete kama hauko mwana wa Mungu. Hapana, uko mwana wa Mungu. Mwambie niko mwana wa Mungu. Declare niko mwana wa Mungu. Amen. Niko mwana wa Mungu, sina pepo. Mtu akikwambia utakufa na sitakufa, niko mwana wa Mungu. Wewe utakufa masikini, sitakufa masikini, niko mwana wa Mungu. Batoto yako habatasomaka, habata graduate, niko mwana wa Mungu. Declare ile ni right yako. Donc thawabu mbinguni zitaonesha realite, zitaonesha wana wetu mbinguni, zitaonesha kama tuko wana wa Mungu. Jambo la pili, thawabu mbinguni zitaonesha kama Mungu ni wa haki. Iko juste kuma promese zake au kuma ahadi zake. Kwa maana aliahidia kutupatia thawabu. Amesema hapa ya kwamba wanapowatesa mfurahini, kwa sababu thawabu zenu ni kubwa mbinguni. Kwa hivyo atatimiza ile siku tutakwenda mbinguni, Mungu atatimiza ile andiko, atasema niliwaambia mfurahi kwa sababu nimewaandalia thawabu, ndio hizi nitawapatia nazo. Ndio maana Mungu hatakosa kutupatia thawabu. Amen. Mungu, mpla ya Mungu hakuona, haoni kuima Mkristo thawabu. Mpla ya Mungu hatarajii kuona Mkristo kupata thawabu. Hatarajii ile. Angalia ile ndugu yangu. Ingia muhali ile ambayo Mungu anataka uingie, mtembezo na Roho Mtakatifu, jua kusaidia kufanya kila tendo njema. Thawabu mbinguni zitaonyesha kwamba Mungu ni mwenye haki. Tuangalie pale Waebrania 10:32 hadi 36. Lakini zikumbukeni siku za kwanza Ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutuma na ziki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Amen. Amen. Huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaandikia Wakristo. Anasema ya kwamba mkumbuke ya kwamba tangu mwanzo mlipookoka, mlipoitwa, mlipotiwa nuru, mlianza kuingia katika mashindano. Mashindano hapa ni makompetition au ni mateso, shida, majaribu na vitu vingine. Maisha ya Mkristo, mwanzo ya maisha ya Mkristo inaanza na mateso. Raha yetu tuko nayo ni kwa sababu tunapoteswa tuna furaha ya Roho Mtakatifu. Raha yetu tunayo hii. Sasa uko na teso, uko unamshukuru Mungu, unamtukuza Mungu, unaona sio kitu. Watu wanakufanyia vitu unaona hawafanyi kitu, ni bure. Uko naenda. Hiyo ndio furaha ambayo tuko nayo. Ni furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu imani yetu ya Ukristo ilianzia mu mateso, lakini haikuishia mu mateso. Yesu alipopata mateso pale kumsalaba, siku ya tatu alifufuka katika utukufu. Ndio maana na sisi imani yetu tunaanza mu mateso, lakini tutamaliza mu gloire. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba tusivunjike moyo, tuendelee, tuendelee, kwa maana ipo siku ambayo tutafurahi. Anasema ya kwamba maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu mbele za Mungu. Kristo hawezi kusikia mtu fulani kwa mateso kisha ajisikie kama alimwambia kitu. Mateso ya mtu mwingine ni mateso ya Mkristo. Hata kama ni mtu mwenyewe mwingine kile mkanisa moja. Upendo unaonekana pale ambapo unafanyizia mtu ambaye hamjuani naye. Huyo ndio upendo. Maana kufanyizia mtu wa mkanisa ni kawaida, paske tumeitwa vile, tuko pamoja, tunajuana, tunapaswa kufanya ile. Lakini jambo la extra wala upendo ambao extra ni kwenda kufanyizia wengine wale ambao hawakuingia hapa kanisani. Ndio maana unaposikia fulani kuna kilio, fanya mbio, kimbia kule uende muone. Peleka maji, hapana kwenda bure. Amen. Mama tuko pamoja. No, ile haiko tabia ya Kristo. Haupashi kwenda fasi ya mateso mikono bure. Peleka maji ya kunywa, sachet moja ya maji $2. Batu bakunywe maji pale ya wewe mwana wa Mungu, ile ni maji ya baraka. Amen. Tuko pamoja. Kama hauna food saving, gusa msaving. Mungu ataijaza ile saving basi yeye yuko naichunga. Tulisema hivyo ile siku hapa. Toa mule $5 nunua maji. Toa mule $20 nunua soda, uende nayo kwa mateso. Jambo la tatu, thawabu mbinguni itakuwa ili kutimiza sheria ya kupanda na kuvuna. Wagalatia sura ya 6 mstari wake wa 7 mpaka wa 10. Msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kadiri tupatavyo nafasi, watendeeni watu wote mema, na hasa jamaa ya waamini. Mungu atatupatia thawabu mbinguni ili kufulfill, ili kutimiza, kuaccomplish hii neno, hii sheria ya kupanda na kuvuna. Kenye unapanda ndio kenye utavuna. Na Biblia inasema ya kwamba tuwatendee watu wote mema, zaidi jamaa ya watakatifu. Usiwe Mkristo wa jina, uwe Mkristo wa imani, uwe Mkristo mwenyewe neno la Mungu linagusa, linafanya vile. Ndio uwe Mkristo mwenyewe unasomewa neno, unaenda kufanya vile. Watu ya Mungu wanaulizaga, mtuambie leo Biblia inasema nini? Kama mko hapa ndio mnataka kujua Mungu anawaambia mfanye nini leo. Mnakia kusikia nini Mungu anawaambia mfanye kama wana wa Mungu ambao wako na kwenda mbinguni. Mungu anawaambia kenye mtapanda ndio kenye mtavuna. Mkipanda mema mtavuna mema. Kwa hivyo sasa mnatoka hapa tuende to practice. Mungu haiko mzalimu, Mungu haziakiwi, Mungu habachezaki naye.
Kama unakuja hapa kusikia nataka kukuambia ufanye, sitadiri unaitika utafanya venyewe ni sema. Kama unaona ngo wewe hautasikia venyewe Mungu anasema, haupendi kuvifanya, bakia kunyumba. Ni mzuri zaidi. Jambo lingine, Mungu atatoa thawabu mbinguni ili kutimiza ahadi ya kwamba taabu yetu katika Kristo si ya bure. Angalia Wakorintho wa kwanza 15:58.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taabu yenu si ya bure. Muzidi sana kufanya kazi, muzidi sana kufanya kazi ya Mungu, kwa maana mnajua ya kwamba taabu yenu si ya bure, italipiwa. Jambo lingine au la tano ni kwamba thawabu zitaonyesha ukweli kwamba Kristo anatushirikisha thawabu zake. Donc hii inaonyesha ya kwamba Mungu atatoa thawabu ili kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo anachangia thawabu zake na sisi. Mnajua ile kuna thawabu ambazo Baba amempatia mwana, kwa sababu mwana Yesu Kristo alikuwa mwaminifu. Yesu alikuwa mwaminifu, alibaki mwaminifu kwa Mungu, aliingia katika utukufu wake. Mungu alimpatia thawabu. Hizo thawabu Kristo anazichangia pamoja na Wakristo wote, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba sisi tumemvaa Kristo, maisha yetu yanafichwa ndani ya Kristo. Thawabu zote zile ambazo Kristo amezipata kwa Baba anatushirikisha sisi. Jambo lingine mjue ya kwamba sisi tunashiriki pamoja mateso ya Kristo. Na kwa sababu tunashiriki mateso ya Kristo, hivyo hivyo tutashiriki utukufu wa Kristo nao pia vile vile. Warumi sura yake ya 8 mstari wa 16 mpaka 17.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi. Warithi wa Mungu, warizio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo unapaswa kuwa na hii témoignage. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anapaswa kusema ndani yako kwamba wewe uko mtoto wa Mungu. Kila mtoto wa mtu hapa ni mrithi nyumba yake, sio vile nyumba yao. Tuko tunajenga manyumba, tuko tunanunua magari, tuko tunanunua vitu vya mzuri manyumba yetu. Batoto yetu ni bahéritiers ba vile vitu. Ndio wenyewe watarithi vile vitu. Sasa Biblia inasema ya kwamba kama sie tuko watoto wa Mungu, ni kusema tuko warithi mbinguni, tuko na vitu vyetu tarithi mbinguni, tuko warithi pamoja na Kristo. Kama tulisema ya kwamba kupewa thawabu mbinguni itaonyesha ya kwamba sisi tunapartage, Kristo anagabula na sie ile urithi yenyewe kuna mbinguni. Basi Kristo ni mwana wa Mungu, ni mwana pekee, mwana mpendwa wa Mungu. Mambo yote ya mbinguni ni ya kwake. Yeye ndo mrithi wa mbinguni. Na sisi tulipomwamini Yesu Kristo alitushirikisha ile urithi yake yote ambayo anakuwa nayo. Kwa hivyo wewe na mimi tunakuwa warithi pamoja na Kristo wa mambo yote ya mbinguni. Biblia inasema ya kwamba kama tukiteswa pamoja naye tutavikwa tena utukufu pamoja naye. Kitu ambacho Mungu anataka ujue hapa ni hiki, ya kwamba wewe uko na urithi mbinguni. Na huo urithi wa mbinguni utasababisha au utatuma uishi mbinguni maisha ya furaha. Taji hizi zitatuma maisha yetu mbinguni yanakuwa maisha ya furaha ambayo hayatakuwa maisha ya unyonge wala ya udhaifu. Kwa maana matendo ambayo yatakupatia taji ni matendo ya haki ambayo yanatokana na imani ambayo uko nayo wewe ndani ya Yesu Kristo, ambayo Roho Mtakatifu atafanya ndani yako. Sasa dawa hapa ni kumwachia Roho maisha. Vita kubwa ambayo tunakuwa nayo ndio hii. Roho wa Mungu anataka, mwili unakataa. Roho anataka, mwili inakataa. Panakuwa vita ndani yetu kati ya mili yetu na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anataka uyafanye mapenzi ya Mungu, mwili unataka ufanye mapenzi ya mwili. Mpaka Biblia inasema ya kwamba inafika wakati yenyewe unashindwa, hauwezi kufanya kile unataka kufanya.
Unapotamani kufanya mambo ya mzuri, mabaya ndio yanaingia. Unapotamani kumtumikia Mungu, kusimama na kuamka na kumtumikia Mungu, mwili unakuwa mdhaifu, unakuwa mzito. Unapotaka kujitoa kwa Mungu pamoja na miaka ambayo uko nayo, mwili unasema ungaliki jeune, hapana kwenda kujitia mu vya bazee bazee, vya mapasteur, vya maevangeliste. Mtu tu akuna tu simame mbele ya watu unafungula kinywa unasema. Mwili inaanza kukutia chini. Kuimba imba mu makwaya, kuimba na mtoto, eh? Kusimama simama mu watu, sijui, eh? Donc anapatia marezo za mingi sana. Mwili ile. Roho inataka umtumikie Mungu. Roho inataka uimbe, roho iko inakuita uende uimbe. Nenda uhubiri, nenda uambie watu habari za Kristo. Roho iko inakuambia fanya vile, lakini mwili inakuletea mambo mengine. Biblia inasema ya kwamba hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini dawa iko ni kwamba ukiongozwa na Roho hautafanya mapenzi ya mwili. Biko vyepesi kuongozwa na Roho. Sisi tunaenda kwa makazi bandugu, sio vile? Si wanatupatia ma assignment au makazi tufanye. Schedule yako wewe hapa ili huwa moya hii utaiclean maana ndio tangu asubuhi mpaka magharibi. We clean mzuri, anakupatia pale ma sanitizing na vingine na vingine. We clean mzuri mpaka huko wote msionekane. Pole pole na usichane hata kadogo. Ninaamini utaanza kujipanga. Sabuni yako pole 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 pole, unaangalia mzuri pole pole, unapanguza lakini kila kitu maki anakuambia mzuri ndo na siku yote mzima ni ndio utashindia. Utaifanya vizuri. Jua nini ulifanya jinsi alikuambia ni kwa sababu ulitii. Amen. Kwa sababu ulitii, na kwa sababu ulitii uliona kwamba si jambo ngumu. Shida ambayo tuko nayo ni kwa sababu hatumtii Roho wa Mungu. Tunatia mapenzi ya mwili mbele. Na hapo ndio inakuwa shida kwetu. Wakati unamtii Roho, Roho atakujaza, ataelimine ile mapenzi ya mwili ndani yako. Mapenzi ya mwili itakuwa tena haina nguvu kwako. Haya ndiyo maombi ambayo unahitaji kufanya leo. Kuambia kwamba Bwana, tangu leo hii ninataka Roho wako atawale maisha yangu. Auwe kila mapenzi yangu yote ya mwili ambayo yako kinyume na mapenzi yako. Na Roho alipandie mbegu mpya ndani yangu. Mbegu ya kukutii, mbegu ya kutembea sawa na mapenzi yako. Simama.